Yes, what's good Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Talk ya Rick Media. Leo ni siku nyingine tena, tunapata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya watu wapya ambao wametambulishwa kwenye game, niseme hivyo. Yes, kwa sababu alikuwa anafanya harakati zake huko, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu. Lakini sasa hivi amepewa mikoba rasmi. Najua unafahamu kwamba Harmonize na official DJ wake DJ SEVEN kwa sasa hawafanyi kazi pamoja, na SEVEN mwenyewe alisema kwamba kutokana na issue za Poshpo akaamua kuacha kazi, bora kuliko kufanya kazi na mtu ambaye anachukua mpenzi wake. Sasa Harmonize katika show mbili ambazo amezifanya hivi karibuni, kuna DJ ambaye amemtumia sana. Sasa ni leo hapa tunazungumza naye mambo mengi sana. Nikukumbushe tu kwamba mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, tukiwa na za kutosha na Mtashi Motors, kampuni pekee ambayo inakuagizia gari na gari linafika likiwa salama kabisa, lakini pia unaweza ukatoa fedha kidogo, let's say kama nusu, ukaagiziwa gari, gari kishafika Tanzania, basi unamalizia kiasi chako ambacho kilikuwa kimebaki. Lakini pia kwa makampuni makubwa, wafanyakazi wanakopesha pia magari. So cheki Mtashi Motors Instagram hapo, uweze kupata information zaidi. Mzee wangu,
Baba baba baba.
mambo vipi?
Unyama?
Uko fresh kabisa?
Niko poa kabisa.
Michakato vipi?
Kama kawaida.
Hongera bwana Luda.
Ah, asante.
Kitu ambacho watu wengi wakifahamu kwamba Luda nimeanza kufahamu ukiwa photographer wa Harmonize, wa Konde Gang tuseme hivyo.
Eh, yeah, photographer. Konde Gang. Nilifanya kama photographer, graphics designer na videographer miaka 3.
Wakati
Kuanzia 2019.
tokea 2019.
Kwa hiyo yani mimi ni mmoja wapo waanzilishi wa Konde Gang.
Of course, toka kipindi kile Konde Gang iko Sinza.
Yeah.
Okay.
Toka Harmonize huko Wasafi.
Ulikuwa unafanya naye pia?
Eh.
Kwa hiyo ulitoka naye uliama naye Wasafi.
Bwana yeye. Harmonize mimi katoka Diamond.
Kwa hiyo wewe uliingia Wasafi ukiwa umeitwa na Diamond au na timu ya WCB au Harmonize mwenyewe alikuchagua kama vile ilivyokuwa wengine?
Yeah. Ah, no, no, no. Mwanzo nilianza kufanya kazi Wasafi kwa Diamond. Nilikuwa sijuani na Harmonize. Mimi nimejuana na Harmonize Wasafi. Kipindi Kifesi ameacha kufanya kazi, nilianza kufanya kazi Wasafi kama graphics designer kwa Diamond.
Baada ya Kifesi kuacha kazi.
Pale ndo nilipojuana na Harmonize. Kwa hiyo nimepiga pale na Diamond, mwisho wa siku nikapelekwa kwa Mbosso. Maana nikawa nafanya vitu vingi, kwa hiyo akaona huwezi kufanya tu graphics. Kwa hiyo kama unapiga picha, unashoot video, Mbosso ndo huyu tunampeleka mjini, kwa hiyo nikaanza kupiga na Mbosso.
Okay.
Kwa hiyo kunafanya graphics Wasafi na huku napiga kama content creator wa Mbosso. Ndo nikaja nikajuana na Harmonize. Kwa hiyo nilivyojuana na Harmonize hapo sasa ndo kama tukawa na chemistry.
Kwa kipindi unafanya project za Diamond, it means wakati project za Harmonize zinatoka unapewa tu mtegezee cover, fanya hivi, lakini sio ushikaji hata kwa nani.
Ushikaji na Harmonize actually umeanza rasmi baada ya project ya Atarudi. Alivyotoa ngoma Atarudi, ile ndo kazi yangu ya kwanza kabisa nimeanza kufanya na Harmonize. Nilimtengenezea artwork ya ile nyimbo. Kwa hiyo ushikaji pale ndo kaanza pale. Kwa hiyo baada ya pale sasa ndo tukaanza ushikaji. Kwa hiyo tukakaa tukabadilishana contact na nini, tukawa tunawasiliana, unajua zile za brothers, oh, na kitu fulani hivyo. Kwa hiyo kutoka pale sasa ndo tukaanza. Sasa unajua Harmonize ana kitu kimoja. Akishakuamini na kama hivyo bana, wewe ndo graphic designer wangu. Kwa hiyo ujue kitu chochote cha graphics wewe ndo utakuwa unafanya.
Hawezi kubadilisha badilisha.
Habadilishi. Ndo tukaanzia hapo. Kwa hiyo kuanzia Atarudi kuja mpaka 2021. Yeah, graphics zote za Konde Gang nilikuwa nafanya mimi.
Okay, na ukatoka kwa Diamond.
Kuanzia artwork, kwa Diamond toka 2019.
Okay.
Baada ya hiyo Atarudi, kumtengenezea Atarudi, ndo mimi na Harmonize chemistry yani ziliiva. Alafu kipindi kile naye alikuwa na ndo ameanzisha sasa Konde Gang. Yani yuko kwa Diamond sawa, lakini alikuwa na crew yake.
Okay.
Yaani ana vijana wake ambao amewaajiri ambao ndo kulikuwa kuna kina Jabulanti, kulikuwa kuna DJ SEVEN, kulikuwa kuna kina Mchopa na nini.
Akaita Konde Gang.
Kwa mimi ndo nikaenda kuwa join. By the same nipo Wasafi. Kwa nikatoka Wasafi ndo nikaenda sasa kuanza kufanya kazi na Harmonize.
Uamuzi ulikuwaje mpaka unaondoka kwenye kampuni kubwa WCB unaenda kujiunga na Konde Gang ambayo ni familia mpya inakuwa hiyo, ambayo hujui ita sustain au ita sustain?
Sasa unajua mimi to be honest, wakati nafanya kazi Wasafi, hata nilivyoanza kufanya kazi Wasafi, plan yangu mimi, unajua una plan zako binafsi, afu kuna ile una flow kutokana na mazingira yalivyo. Plan yangu binafsi mimi ilikuwa ni kufanya kazi na Lavalava. Kwa hiyo yule ndo mtu ambaye alinipeleka Wasafi.
Okay.
Kuna baadhi ya vitu nilifanya naye before Diamond akaona akafurahi, kwa akasema tuteni jamaa na tukafanya naye kazi na nini.
Hivyo kwa wakati nimefika Wasafi, plan ilikuwa sio kufanya kazi na Mbosso. Ilikuwa ni kufanya kazi na Lava Lava.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika pale sasa mimi sijui Diamond mwenyewe alifikiria nini. Ndo alinipeleka kwa
Sasa ile movement ya wewe kutoka WCB kuhama na Harmonize ambaye anaenda kuanzisha familia mpya, una uhakika kwamba atatoboa kwenye game au itakuwaje? Ilikuwaje hiyo moment inahitaji?
hiyo moment. Kabla Harmonize hajaondoka Wasafi, alituita chini watu wake wote, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa yani nilikuwa nafanya kazi na Wasafi na Harmonize, lakini nilikuwa ni tayari ishakuwa official kwamba bana sasa hivi huyu ni mtu wa Harmonize. Kwa hiyo Wasafi wote walikuwa wananijua kwamba huyu ni mtu wa Harmonize. Kwa hata payroll ilikuwa sio payroll ya Wasafi tena, ilikuwa ni payroll ya Harmonize. Kwa hiyo wakati anaondoka Wasafi alituita wote, akatuweka chini, akatuambia bwana, sikieni wanangu. Mimi bwana naondoka Wasafi. Ushaelewa? Naondoka Wasafi na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ile ni familia yangu. Mimi kwa sasa hivi bado tunaongea. Tunaongea, tuna communicate na nini hivyo, ila muda si mrefu mbele tunaweza yani communication inaweza ikapungua. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anahisi anataka kwenda kufanya kazi Wasafi au anahisi ndoto yake ni kufanya kazi Wasafi, na mimi nipo tayari kumpigia simu mtu yoyote ambaye atahitaji, nikamweka kitengo chochote sehemu yote, kwa sababu uwezo pia alisema anao.
Aendelee kufanya kazi Wasafi. Kwa hiyo ile crew yake ambayo aliweka alikuwa nayo pale WCB wakiwa upande wake, wakati anataka kutoka aliwaita akawaambia kwamba bana, kama kuna mtu anataka kubaki hapa, mimi kwa sababu wewe usipo kwa upande wangu, mimi naweza nikakupachika ukabaki hapa Wasafi kabla sijaondoka.
Yeah. Nikapachika Wasafi kabla sijaondoka. Kwa kabla sijaondoka niambie.
Kwa sababu nikiondoka mambo yanaweza kuwa tofauti.
Akawa tofauti. Kwa hiyo ikawa ngumu tena wewe kwenda. Kwa hiyo akasema mimi wewe na vitu viwili, wewe siamini kama naweza nikawa mkubwa au naweza nikafeli, lakini mimi naamini sifeli. Kwa kama unahisi kama mimi nitafeli, mimi sikulazimishi kufanya kazi na mimi. Unaweza kufanya kazi na Diamond. Hamna mtu alikubali. Tukaondoka sasa, ndo Konde Gang ndo ikaanzia hapo.
Okay.
Ndo maana kaondoka Wasafi, ndo tukaanza kuondoka 2019 hiyo.
2019 na ukaacha kazi mwaka gani?
Kuacha kazi actually niliacha before ya yeye kuacha Konde Gang.
Okay.
Kabla hapo, kwa sababu hapo katikati hapo kulitokea vi conflict, yani unajua maneno maneno nini, mimi nikaamua nijipunguze. Kwa hiyo nilipojipunguza, maana alikuwa anikubali sana. Ibidi aniite bana, mbona umeondoka kule na nini, kama vipi njoo tupige.
Njoo Konde Gang.
Ndo tukaanza sasa rasmi kupiga Konde Gang.
Okay.
Yeah.
Sawa, na zile uno na kila kitu umefanyaje?
Sio zote actually, kuna project nyingine tulikuwa tunashirikiana na kufanya na watu wengine kama Uno, kuna Kushoto Kulia, Afro East. Yeah. Kuna jamaa anaitwa Imakipani, tulikuwa tunashirikiana naye kufanya. Ila nyingi nimefanya mimi.
Okay.
Yani almost project nyingi za Konde Gang mimi nimefanya. Hata logo ya Konde Music Worldwide mimi ndo nimedesign from the scratch. Yeah, mimi ndo nimedesign kila kitu.
Okay. Kwa hiyo ile ni ubunifu wako ile.
Ubunifu wangu kabisa, ni from the scratch. Yani hapo sasa ndo bana wanafungua lebo jamani. Duda tengeneza logo.
Zilikuwa kama kuna logo ngapi hivi?
Nyingi.
Ambazo
Nyingi kama 10, lakini sasa kulikuwa kuna nyingi, ila mfumo wa logo ile ulikuwa uko kama 3. Kwa hiyo ndo akaipenda. Huwezi amini ile logo watu wengi waliikataa. Na ilipigwa vita, lakini jamaa akasema nataka.
Wewe mwenyewe katika logo ambazo ulitengeneza zaidi ya 10 hizo, ile ambayo inatumika sasa hivi kama official logo ya Konde Music Worldwide, ulikuwa na rate kiasi gani?
Mimi sijaipenda. Zipo nyingine zilikuwa kali.
Yaani wewe mwenyewe ulikuwa ukubali.
Sikukubali. Ila yeye mwenyewe aliipenda.
Yaani yeye ndiye alikuwa anaitaka.
Alidata. Yeye na Jembe waliipenda sana.
Ila wewe mwenyewe designer ulikuwa ukubali.
Mimi sikuipenda. Mimi nilikuwa na nyingine tofauti ya kawaida ambayo yeye mwenyewe aliona, sijui akaona ilikuwa ya maneno tu ya kwangu. Akasema nataka hii hapa hii. Kwa ndo tukaondoka, ndo Konde Gang kaanzia hapo.
Okay, sawa. Umefanya kazi Konde Gang kwa muda mrefu sana, baadaye tukaona miaka 3, tukaona umeondoka tena.
Miaka 3.
Haukuwa tena unafanya kazi na Konde Gang. Nini ambacho kilitokea kati yako wewe na uongozi wa Konde Gang?
Yeah.
Ni vitu vidogo tu, so big deal, so vitu vikubwa hivyo, vitu vikubwa, vitu vya kawaida tu.
Au ulikuwa unaenda kutafuta ndoto yako ya DJ? By that time ulikuwa hujaanza DJ?
Bado nilikuwa sijaanza DJ. Ni vitu vidogo tu, ni vitu vidogo tu, ilikuwa ni maneno kupishana hapa na pale hivyo. Alafu si unajua tena familia, ukishakuwa na watu wengi kugombana gombana ni vitu vya kawaida. Mimi kishatokea maugomvi gomvi, mimi huwaga napenda nijipunguze ili vitu vingine viendelee pia, wape watu wengine nafasi pia. Ndio, kwa sababu mwisho wa siku hatuko peke yetu, tuko wengi.
Mlichonganishwa?
Hamna. Kwenye kazi ukishafanya kazi na watu wengi, maneno maneno, ugomvi ugomvi, vitu vya kawaida. Yaani vitu vya kawaida sana.
Okay.
Kwa hiyo ilitokea conflict tu mbili tatu hivyo.
Wewe na Harmonize au na watu wengine ambao
Mimi na Harmonize hatujawahi kuzinguana. Kuzinguana kwetu sisi ni kwenye kazi.
Au ndio wanasema kuzingatia tonge.
Hamna. Ilikuwa kawaida tu. Unajua ni conflict tu, yani maneno ya pale na pale ambapo kwenye kazi siku zote hayakosekani ukishakuwa na watu wengi. Watu zaidi ya 10 na ni vitu vya kawaida kugombana hapa na pale hivyo. Kwa mimi nilichoamua tu ni kutoka, kukaa pembeni, kujitafakari.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kujitafakari sasa ndo tukarudi.
Okay. Kwenye udj. Okay. Sawa. UDJ umeanza mwaka gani?
2022.
Nini ambacho kilikufanya uingie kwenye DJ?
2022, 2022. UDJ by the way ni kitu ambacho napenda. Alafu pia ni kitu ambacho nimekuja kugundua ilikuwa ni fani yangu ya muda mrefu. Mimi ndo nimechelewa kuijua. Ni fani yangu ya muda mrefu UDJ. UDJ imeanzia 2022 Samaki Samaki. Maana nilipotoka kwa Harmonize nilianza kufanya kazi Samaki Samaki as a content creator, kama mpiga picha, graphics designer nini. Kwa wakati niko pale walikuwa wanataka kufanya revolution ya kubadilisha menu yao. Unaona? Kwa hiyo mimi ndo nikachaguliwa kwa mmoja wapo wa ma graphic designer ambao ata edit ile menu. Menu, kuedit menu kama sehemu kama Samaki Samaki ni kitu kikubwa kwa sababu ina mambo mengi, yani ina vitu vingi, yani ile menu tumetumia almost zaidi ya mwaka mzima kuedit. Kwa sasa kwenye kuedit ile menu kidogo pale nilipata chemistry na bosi, kwa sababu muda mwingi nilikuwa nakaa na jamaa na nini kwa ajili ya kunielekeza nini anataka, ushaelewa hivyo. Kwenye kukaa naye sasa jamaa muda mrefu, unajua yeye anapenda kufanya sehemu ambazo zimetulia, sehemu ambazo zimechill na nini. Tukawa tumeenda Kimbiji. Tumepiga Kimbiji siku hiyo, tumepiga kazi, tumemaliza, tumechill hivi, tumekaa. Maana mwenye mimi from nowhere tu, yani mimi hata sijui ilikuwaje kwaje, from nowhere tu akaniambia, bana mdogo wangu nataka uwe DJ. Yani from nowhere, yani tumekaa tu hivi tumechill, tunakaa, bana nataka uwe DJ.
Kalito mwenyewe.
Kalito, Kalito akaniambia nataka uwe DJ, akaniambia kuna kitu nakiona ndani yako kwenye DJ, so nataka uwe DJ.
Kalito mwenyewe.
From now on nataka uache vitu vingine vyote. Kwanza mwanzo wa kusema niache. Mwanzo ananiambia inabidi ufanye huku na huku, ufanye huku, ufanye na huku. Lakini inabidi ufanye DJ. So ufanye DJ, mimi nitakusupport. Yeah, pale kuna equipment, kuna nini, nitakupa nafasi na kuonyesha kwamba nitakusupport. Siku hiyo hiyo akaanzisha na event. Yaani hapo hapo akaanzisha na event mpya, akaipa na jina kabisa na kila kitu. Yaani vitu vikaenda proper, unajua yani ikatokea kitu fulani, yani kama yani vitu ambavyo hutegemei, yani from nowhere tu mtu anakuja kwa DJ, hujai kupanga, hujai kufikiria. Unajua hata kama nilikuwa nafanya zamani nilikuwa nafanya kama for fun tu, sijai kufikiria. Kwanza jamaa, unajua jamaa maneno yake kama Magufuli, akiongea kitu kauli zake inabidi uzichukulie serious, maana yake anakuwaga anamaanisha. Kwa kidogo mimi nikachukulia serious na nini, nikaanza sasa kufanyia kazi UDJ.
Okay.
It's almost one year ya kujifunza na nini. Baada ya mwaka mmoja nimejifunza pale, nikaona sasa hivi kijana wangu ameanza kuiva.
Na mpaka sasa
Ndo akaanza sasa kunipa sana nafasi kwamba bana, sasa hivi inabidi uanze kuingia kwenye rotation kama DJ, uanze kupiga kama DJ sasa hivi, unaanza kuweka hivyo. Unakuwa unapiga.
Okay.
Kwa kwenye kupiga piga hivyo mwanangu, ndo nikakutana na mzee baba.
Okay.
Ndo tukaondoka. Unajua safari ya kukutana na Harmonize, unajua wakati wameniweka kwenye rotation.
Kwa sasa hivi ni DJ wa wapi kwanza? Mavuvi, si ndio?
Wavuvi.
Okay.
Nipiga Wavuvi na ni official DJ wa Harmonize.
Okay, sawa. Ilikuwaje sasa Harmonize wakati unaondoka kwake ulikuwa graphic designer, sasa hivi anakuwa narudi tena kwa DJ sasa?
Ndio nilikuwa nataka nikuelezee safari ya Harmonize na DJ ilianziaje.
Aha.
Watu wengi hawajui. Watu wengi wanafikiria kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi na Harmonize before ndio imekuwa rahisi pia kufanya kazi na Harmonize sasa hivi. Sio. Sio rahisi hivyo. Safari yangu mimi ya DJ na Harmonize, ndio mimi baada ya kuanza kupewa nafasi Wavuvi ya kupiga, nilipewa nafasi, lakini nafasi ya kupiga mwishoni kabisa. Ndio mwishoni muda wa kufunga ule. Ng'ambo hata ukizingua hamna impact yoyote.
Hamna shida.
Unajua zile ndio muda wa kufunga.
Yeah.
Yaani kwa hiyo muda wa kupiga kuanzia saa 9 mpaka saa 10. Saa 10 ndo tunafunga branch, kwa tuna flow. Kutokana na watu walivyo na nini, lakini saa 9 mpaka saa 10. Hilo lisali moja katikati. Kwa sasa nimepiga hapo hiyo kwenye kufunga, it's almost kama mwaka mzima. Mwaka, no. No, it's almost kama miezi 6 kwa session ya kufunga. Kwa hiyo siku hiyo ninapiga zangu session ya kufunga nini, nataka nijiandae nipige zangu, nashangaa kapo hii hapo inaingia. Mzee baba yupo na poshi. Unajua before Harmonize, baada ya kuachana naye hapo katikati hatujawahi communicate sana, ila tulikuwa tunaonana tu juu juu, unajua zile ndugu wangu vipi, shwari shwari. Ila hatujawahi kukaa chini ile kucommunicate, tuseme tupige story wezani, ilikuwaje kwaje, unajua toka, unajua zile. Hatujawahi kukaa sana. Kwa sasa baada ya kuja Wavuvi, afu ndo ilikuwa ndo muda wangu wa kupiga sasa umefika, yani ndo session yangu ndo hii hapa, afu naye ndo kaingia. Kwa kama dakika 5-10 mbele nipige pap, kweli hii nimemuona sasa, unajua mimi sijai kuwaga na shida na bro. Muona pale nikamfuata bana, vipi, shwari shwari, fresh fresh fresh. Kwa vipi unapiga leo? Ngambia yeye napiga. Hapo ashapata pata story sasa. Jamaa amekuwa DJ, lakini sasa ile kukaa chini kumsikiliza ilikuwa bado.
Kukusikia.
Kweli kaa dakika 5 kweli nikaingia nikapiga. Sasa unajua mimi na njaa bwana. Kwa hiyo nilipokaa pale kwenye mashine
Na huko ushasikia 7 hayupo.
nikauliza na njaa bro, sina wa
Yaani muda huo mnaona unapiga sana 7 si hayupo.
Kwa hiyo nimefika pale kwenye mashine. Sikutaka cha msalia mtume. Washa moto. Wa jamaa alifurahi kinoma. Kwa hiyo wakati tuko pale, yani mimi napiga, yeye ananifuata nyuma huko, ananiambia mdogo wangu, tunaondoka wote sasa hivi, tutakuwa tunasafiri wote. Anambia nilikuwa sijajua kama umekuwa DJ noma, sasa hivi kumbe unaweza kabisa. Unajua zile. Kama siara tu, yani ilikuwa sio kwamba eti mimi mwenyewe sikuchukulia hiyo, nikachukua labda unajua zile vibe na nini jamaa
Vibe ni ile msalabata.
hivyo. Kwa hiyo nikaa pale nimemaliza kweli session, nikamfuata tena pale, akaniambia tunaondoka, tutaondoka wote. Tutaondoka wote. Mi I never take it serious. Nichukulia tu like bro amekuja amevibe na nini, labda unajua zile kweli kaa kesho kakula ananitafuta bana, vipi, kwa sababu akati amekuja pale akaniambia na show zangu kama 3 4 5 mbele hapo, inabidi tuue. Kwa amekuja pale kesho yake akanitafuta. Vipi, shwari, fresh fresh. Inabidi tuanze kuua sasa hivi kama DJ. Ndo safari ikaanza sasa, ndo tukaanza tukapiga Moshi, Moshi tumepiga, tumeua, show ilikuwa noma, nyama, tumekuja zetu Mbagala kama kawaida, tumekiwasha.
Okay.
Kwanza hivi nasubiri simu ya mchopa hapa, niambie wapi, sijui itakuwa USA, sijui UK.
DJ 7 hajakucheki?
DJ mwanangu. Last time DJ7 na mwisho tunaongea naye actually. Ila mara mwisho ile kuonana ile ilikuwa mwaka mpya. Mwaka mpya tarehe 1.
Okay, na sasa hivi baada ya kuingia kwenye kazi hajakucheki labda? Bwana tunaona pombe.
Na nicheki vipi ndugu, unajua lazima mimi sina shida naye. Unajua hata naye sina shida naye, ni brother yangu pia, na hivyo amenifundisha vitu vingi na nini. Kwa ananitafuta tunawasiliana.
Okay.
Vipi unaona? Kwa sababu ukiachana na UDJ mimi nafanya vitu vingine vingi.
Sasa Hivi graphics mpaka sasa unafanya? Okay.
Nafanya graphics, nafanya video, nafanya picha, nafanya, lakini kwa kutumia watu. Yaani sio tena mimi ile indirect kufanya na watu ambao wapo nimewatengeneza. Kwa hiyo nikitaka kufanya na mtu namcheki afu nawatumia wale kufanya na nini, lakini kwa idea zangu mimi.
Okay. Sawa. Na endapo ikatokea 7 amerudi kwa Harmonize, hujajipanga na hilo kwa sababu wale ni washikaji, ni familia, wametoka mbali sasa.
Wapi? Ndiye mwenyewe inabidi ajipange, mwenyewe na njaa. Na njaa kaka.
Na njaa inabidi ajipange. Mimi nimejipanga sana. Hamna akitoka piga sasa ndo hapo najiuliza tutakuwa tunapigaje madj wawili msanii mmoja.
Limekuja tua ili hapa Marekani.
Labda tu tunagawana show.
Afu naambiwa Luda utapiga za ndani, huyu atakapiga kimataifa. Kakako. Mwanza kwenda kwa waganga.
Kama ameamua hivyo sawa.
Mwanza
Ila nitapambana.
utapambana neno refu sana, lina maana kubwa sana, tutapambana.
Seven amefanya sana bila tuachie na sisi. Amepiga sana.
Kuna namna imekuongezea heshima fulani kwenye kituo chako cha kazi na vitu vingine.
Mama yetu. Sio tu kwa HARMONIZE, toka nimekuwa DJ. Yeah, nimeanza kuchukulia userious. Kuna toka nimeanza kuchukulia career ya DJ serious. Nimebadilisha vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Vingi sana.
Je, watu baada ya sasa HARMONIZE kuchukua kama official DJ, watu wanasemaje?
Watu watasema inabidi tuwapongeze. Hamna namna.
Okay.
Inabidi wanipongeze. Actually, maneno mengi ninapata kwa watu ni wanipongeza.
Okay.
Alafu wengi hawaamini bado.
Okay.
Wanahisi kama vile
Pressure ilikuwaje kwenye siku ya kwanza ambayo mnafanya kazi?
kama teaser.
Zoea, ushafanya kama kukuambia maneno ya hovyo, ushakwambiaga enzi hizo na nini na nini, unajua si kawaida kwenye mambo ya kazi.
Tulifanya mazoezi. Tulifanya mazoezi. Tulifanya mazoezi. Actually, tulifanya mazoezi ila ile kwenye nyumba ya kwanza pale pressure kweli ilikuwa hivyo. Unajua tena ndo naanza. Ila silikuwa sio kubwa kwa sababu ni DJ na experience na vile vitu, ila tulifanya mazoezi.
Okay. Okay.
Ndio urahisi wa kazi ulianzia hapo. Tulikaa chini tukafanya mazoezi, tukaplan. Kiufupi ilikuwa show ambayo ipo organized.
Okay.
Yeah.
So tell us about your social media, tunakupataje huko?
Na social media DJ Luda.
DJ
DJ Luda. DJ Luda. DJ LUDAAH.
Okay.
A mbili.
Okay.
Kote kila sehemu. Search DJ Luda utakuja.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako mzee wangu. Karibu sana.
Thank you bro. Asante sana.
Poa poa. Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na DJ Luda. Yes bana, sasa hivi ndio official DJ wa HARMONIZE. Endelea kufuatilia kupitia Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter, inapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kupitia tovuti yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Behind the camera, my man, Director Ben. Bye bye.